Thank you so much, members of the Fourth Estate, for giving us this opportunity to address our people. Today we are gathered here as members of the broad-based community, the broad-based arrangement that comprises of UDA and ODM. As they say that birds of a feather flock together. Sasa leo tumeitwa hapa na mkubwa wetu ambao ni chairman wetu, the incoming senator for Nakuru County, Bwana Gikaria, Mheshimiwa Gikaria. Ndio tusemezane tuone kama tutasukuma hii gurudumu namna gani. What I can tell you for sure that members are geared up and this train has left the station. Tutasonga na hii meli. Ule mtu ambaye hajaingia tunamwambia asichelewe. Sisi kama jamii wa Nakuru Town West tumesema kwa kauli moja, kwa sababu tulijiita mkutano, tukajiuliza, where are we safe? Are we safe with the government of shares or are we safe with the government of inclusivity? Na tumekubali sisi tutakaa kwa government of inclusivity, na sisi tutakaa nyuma ya our own president Mheshimiwa Samoei Ruto, tutakaa na governor, na tunataka kuwatangazia pia kwa wale pia wanatamania kiti ya useneta, tumeshaamua kwa kauli moja, sisi tutasimama na Mheshimiwa Gikaria. That is now the broad-based arrangement. For the Nakuru Town West community, I'm telling you that I've given myself out and I will represent you vividly in the broad-based arrangement. Thank you. My name is Peter Kajwang, current MCA for Kaptembwa Ward and the incoming MP Nakuru Town West.
Okay, kwa majina ni Anthony Kamau, mimi ni mwakilishi wa watu wanaoishi pale Nakuru East Ward na pia mimi ni naibu wa spika pale katika kaunti ya Nakuru. Wacha nianze na kusema harambee! Harambee! Hapo ndio tuko na tunasema sisi tunashikilia rais kwa sababu rais ameonekana amefanya kazi na alisema na amefanya. Na pia hapa kwa kaunti tuko na mama yetu ambaye ni governor Susan Kihika ambaye tunamshikilia. Niseme ya kwamba ningependa kuongelea kuhusu the uniqueness of Nakuru. Nakuru inaambiwa Nakuru ndio Kenya ndogo, na tunaongea kwa niaba ya Kenya kwa sababu Wakenya wanataka amani na Wakenya wanataka maendeleo, kwa sababu Mheshimiwa Rais ametuomba kila wakati tukipata nafasi tuelezee yale ambaye tumefanya kama viongozi, kwa sababu kila mtu aliomba kiti ili aweze kufanyia watu kazi. Na kwa kweli sisi tumepata nafasi, tumefanya ile kazi tumefanya, na tunaamini ya kwamba huo muda ambao umebaki kwa mipango ambayo tumepanga na tukiweka Mwenyezi Mungu mbele, tutakamilisha kazi ambayo tuliambilia watu wa Kenya, na tunajua Nakuru kazi ambayo imefanyika na kila mtu anaona. Ukiingia Nakuru kila mtu anasema Mau Summit Rironi inatengenezwa, Stadium Afraha inamalizwa. Mheshimiwa marehemu ama hayati Kibaki aliwacha hospitali ambayo ilikuwa inaitwa Trauma Center. Ukienda pale sasa inaisha. Kwa hivyo Nakuru pale kwangu Nakuru East kuna soko ambayo inaisha, kuna affordable housing. Kwa hivyo tukianza kutaja maendeleo ya rais tunaweza chukua siku nzima. Niombe tu watu wa Nakuru, tulikuwa na upepo ambao ulipita wiki ambayo iliisha, upepo ambao ulikuwa umekuja kwa kasi sana, lakini upepo umepungua. Sasa watu wa Nakuru wanaona mbivu na mbichi. Ninaomba ya kwamba watu wa Nakuru, serikali ya William Ruto na Uhuru Kenyatta ilitengenezewa Nakuru, na kuna ile ahadi tuliweka 10 yake 10, hatujalipa deni. Kwa hivyo mimi naungana na wenzangu tukisema wakati huu ni tulipe deni, na deni tupatie Rais William Ruto nafasi yake amalize kazi, kwa sababu Kenya na rais huwa anatukumbusha kila wakati, hauwezi ongoza Kenya bila plan. Rais alituuzia plan, tulinunua plan, tumpe nafasi aweze kutekeleza ile plan yake. Na katika plan yake kulikuwa na ile ambayo tunaita short term, middle term na long term. Na tumeona kwa miaka miwili mitatu ambaye rais amekuwa, mengi imefanyika. Na tusichukie rais kwa sababu pengine ametoka jamii hii ama jamii ile. Tupatiane nafasi. Mimi kile ambacho mimi huwa na support rais, rais aliweza kudemystify hiyo mambo ya presidency na akailete chini, hati hata mtoto ambaye amezaliwa na yule ambaye hajulikani, Si lazima mzazi wako akuwe alikuwa chief ama alikuwa rais ama alikuwa nini. Rais hapo na akanipatia motisha ya kwamba hata mimi kesho naweza kuwa rais. Na pia rais ile ametuonyesha ni kwamba ukishirikiana na viongozi wengine kazi itafanyika. Kwa hivyo mimi naomba viongozi, na nashukuru sana chairman wetu, na chairman wetu ni Mheshimiwa Gikaria ambaye ni chairman wa all elected leaders hapa Nakuru. Leo tumekuwa na kikao kizuri sana, tumeongea na tumeweka mikakati na mipango ya kuweza kuenda kwa wananchi, kuwahamasisha na kuwaonyesha ile kazi ambaye imefanyika. Na mimi ni kuambia Mheshimiwa Gikaria, azimio lako la kuwa seneta, sisi tunajua ile kazi umefanya kwa miaka karibu 25 umekuwa katika uongozi, na mimi kama mwanafunzi wako najua kazi ambayo umefanya. Watu wengi wanasema Nakuru East hakuna kitu ambayo imefanywa. Niseme na niweke bayana, Mheshimiwa Gikaria kwa miaka yake 5 ya kwanza aliweza kuanzisha shule karibu 5 mpya. Nikitaja Maria Veronica, tulipata Natewa ilikuwa na form 1 na form 2, tukamaliza. Sasa Natewa ni shule ambaye inaonekana na ni shule ambaye ni ya kisasa. Tuko na Nakuru Central ambaye pia tuliongeza madarasa. Kuna pale Bondeni Primary School tulianzisha shule mpya. Tulianzisha pale pia Kimathi Primary na Kivumbini Primary. Kwa hivyo ukiangalia mambo ya Mheshimiwa Gikaria, wale ambao wameweza kuambatana na yeye ama wamekuwa na yeye siku kwa siku wanajua ile kazi amefanya. Mheshimiwa Gikaria, ningependa kuambia kwamba azimio lako la kuwa seneta, sisi tuko nyuma yako na tutakusupport, na tunajua ya kwamba wewe ni mtu wa kushikanisha watu. Wewe haufanyi siasa ya ukabila, haufanyi siasa ya watu wa jamii moja ama ingine, unatushikanisha sisi wote. Na tuseme pia gavana wetu, wiki ambayo ilipita ulituita kama viongozi wa Nakuru, na kwa kweli tukaweza kuchambua na tukaona ya kwamba kuna yale ambayo tunahitaji kufanya zaidi na kuna yale ambayo tumefanya. Kwa hivyo mimi ni kusema tu watu wa Nakuru, tupatie Mheshimiwa William Samoei Ruto nafasi yake aweze kumaliza kazi ya miaka 10. Na mimi najua kwamba miaka 10 ikiisha Nakuru tutakuwa tunajiuliza hata tumuongeze miaka ingine, kwa sababu kazi tumeona na tunatamani aendelee kazi hiyo. Kwa hivyo nasema harambee! Harambee! Hapo ndio tuko. Asanteni sana.
Harambee! Harambee! Basi kwa majina naitwa William Mutai. Mimi ndio Majority Leader County Assembly ya Nakuru na tena ni mwakilishi wa Keringet Ward, Kuresoi Kusini. Hapa tuko kwa mwaliko wa Mheshimiwa Gikaria siku ya leo. Tumekuja kama County Assembly ya Nakuru, members wa Broad-Based Government. Na kwanza ningependa nisisitize ya kwamba sisi ndio wengi katika County Assembly ya Nakuru. Vile mmesikia ni kwamba kati ya MCA 75 sisi wenyewe ni 42. So 42 ni wengi ama 27 ni wengi? 42 ndio wengi. So nasema ya kwamba serikali iko imara na tumeshikilia serikali vizuri. Jambo ambalo tumeongelelea hapa hivi ni maendeleo yetu katika eneo hili la Nakuru na tena kwa Kenya kwa jumla. Kwanza tungependa kushukuru Rais kwa sababu yeye ni kusema na kufanya nini? Na Rais amekwisha tenda kazi hapa Nakuru. Ukienda Kuresoi Kusini, tayari tuna market, modern market. Ukuje Kuresoi North kuna market. Ukuje Rongai kuna modern market. Ukuje Nakuru, uende Njoro, kila mahali, kila sehemu katika kaunti hii yetu ya Nakuru kuna kazi ambayo inaendelea, na tungependa tuseme ya kwamba tunashukuru. Gavana wetu amefanya kazi. Ukienda Olenguruone tuna level 4 hospital. Kuja Kiptororo kuna level 4 hospital. Ukuje Rongai hapa hivi, uende Bahati, uende hata mpaka Naivasha, Mai Mahiu, tuna mahospitali ambayo yamejengwa na inaendelea vizuri, na tunataka tuseme wote wawili, president na governor, ni ngapi? Ni ngapi? Juzi rafiki moja amefika hapa hivi ambaye anaitwa Mheshimiwa Gachagua alipofika hivi tukajua ya kwamba kumbe ana agenda, kwa sababu alipoongea anasema tu so and so aende, so and so aende, so and so aende. Waende wapi? Na ni watu ambao wanatekeleza kazi na tena wako kwao, wataenda wapi na wako kwao? Na yeye mwenyewe alienda akatuacha. So tunaendeleza maendeleo hapa Nakuru, na najua ya kwamba mambo yetu hapo mbele ambapo tunapoelekea tutaenda vizuri. Tunataka tushukuru Gikaria kwa sababu amekuwa kielelezo mzuri kwetu kama viongozi wa UDA na broad based hapa Nakuru. Ametushikanisha vizuri na tumeweka mikakati ambayo tunajua ya kwamba bila shaka tutaenda kuwa washindi katika uchaguzi ambao unakuja kwa 2027. Nataka nishukuru ye kwa sababu ana mwelekeo mzuri, ana ajenda ya rais, na najua ya kwamba tutaelekea wote katika kipindi hicho na tupate ushindi. Asanteni sana. Thank you.
More women affair.
Taniambia ni ya. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asante sana. Mi naitwa Rose Gathoni Njoroge, MCA wa Gilgil. Nataka nichukue fursa hii kusema ya kwamba tunashukuru mkutano wa leo ambao umewezeshwa na Honorable Gikaria ambao naomba kiti cha senator hapa Nakuru County. Niseme huu mkutano wetu umekuwa ni mkutano wa kuongelea mambo ya chama chetu cha UDA na broad based kuweza kukiweka nguvu katika hapa Nakuru County. Niseme ya kwamba ile mipango ambayo na mikakati tumeweka ni mipango thabiti ya kuweza kueneza chama chetu na kukiweka nguvu na kutembea kila mahali hapa Nakuru County ili kuweza kuongea na wananchi wetu ambao wako bado na imani kwetu. Nataka kusema ya kwamba tunamuunga mkono His Excellency the President. Mimi binafsi, kwa sababu ni mtu ambaye ameshikanisha nchi yote. Ni rais wa kipekee ambaye ameleta maendeleo katika nchi yote. Hata zile sehemu ambazo zilikuwa zimesahaulika ama zimeachiliwa, amehakikisha ya kwamba amepeleka miradi huko ya national government. Mimi pia kama mjane nataka ni congratulate His Excellency kwa sababu ameshikilia wajane wale mama zetu ambao mabwana zao wameaga katika national government, ameweza kuangalia maslahi yao na ameweza kuwasaidia. Niseme sisi tuko katika UDA, tutashikilia chama chetu na tutakuja mashinani na tutaomba kura, na tunaomba wale bado hawajajiandikisha kama wapiga kura wa UDA, tunaomba waingie kwa chama chetu. Ni chama thabiti, kiko na mwelekeo na kiko na imani. Na wale ambao wako kando na chama chetu cha UDA, tunaomba muweze kutupea nafasi sisi ambao hatuko kwa chama zingine za kando za opposition, hata sisi tuna haki ya kukua mahali ambako tuko. Na niseme ya kwamba hapa Nakuru County tunataka amani. Ile vita niliona juzi watu wakirusha mamawe kwa magari, wacha watu wakuje wafanye biashara zao waende. Tuache mambo ya kurusha mawe ama kuleta vita katika kaunti yetu. Hii kaunti ni Kenya ndogo na kila mtu ako na nafasi na mahali amesimama katika hii kaunti yetu. Na niseme majaliwa yake Mwenyezi Mungu, mimi kama aspiring women rep Nakuru County, nataka niseme ni county tutaweka watu wote pamoja regardless of the party that you are. Asante sana.